Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuendelea na maombezi haya. Na kushukuru pia wewe ambaye umejiunganisha na madhabahu hii ya maombi ukitarajia kupokea kutoka kwa Bwana. Ninamwamini Mungu kwamba anakwenda kufanya kitu kwa sababu tangu nishirikishe mahitaji yako nimekuwa katika kipindi hiki nikimwomba Mungu kwa siku hizi mbili, na hii siku ya leo sasa tunaomba kwa pamoja, na ninamwamini Mungu kwamba kuna kitu cha kipekee ambacho anakwenda kufanya katika maisha yako. Tayari nimepokea shuhuda za watu kadhaa ambao katika siku hizi mbili wameweza kupata dalili fulani ambazo zinaniongoza zaidi kuona kwamba tuombeje zaidi au tufanye kitu gani zaidi ili waweze kupokea majibu dhahiri. Ninamshukuru Mungu nikimwamini kwamba tunavyoendelea kuomba, hata wewe ambaye hukuwa umenishirikisha moja kwa moja, Bwana anakwenda kufanya kitu kwa kadiri ya imani yako. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Kwa hiyo ninapenda kabla hatujaingia katika kipindi cha maombezi niweze kukushirikisha neno la Mungu ambalo linaweza kutuongoza ili maombi yetu yaweze kuwa na nguvu zaidi na pafanyike kitu cha kipekee katika maisha yako. Ninakwenda kukushirikisha ujumbe kuhusu jinsi ya kushinda vizuizi vya majibu yako. Kuna wakati majibu yanaweza yakawa yako tayari, lakini kukawa na vizuizi mbalimbali ambavyo vinasababisha usipokee kama ilivyokusudiwa. Kwa napenda uweze kujifunza ujumbe huu ili kwamba na ufanye maandalizi ya msingi ya kusababisha upokee kile ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yako. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 17 hadi 25. Biblia inasema hivi: Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tujifunze kupitia ujumbe huu. Jambo la kwanza ni kwamba kizuizi namba moja tunachokiona ni kutokuamini uponyaji wa Mungu. Mstari wa 17 unasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Ujumbe huu kama tutakavyoendelea pia kusoma hapo mbeleni, utagundua kwamba walikuwepo hapa viongozi wa dini wakiwa na Bwana Yesu, na uwezo wa Bwana Yesu wa kuponya ulikuwepo, lakini haukuwa ni jambo la muhimu kwao zaidi ya kutafuta mapungufu atakayoyapata hapa na pale katika kukosoa huduma ya Bwana Yesu. Kwa hiyo uwezo wa Bwana uamini kwamba anaponya, uamini kwamba uwezo wa Bwana upo kwa ajili ya kuponya. Kuna wakati mwingine Biblia ilikuwa imeandika kwamba Bwana Yesu neno lake lilikuwa na uweza. Maana yake ni kwamba mafundisho yalikuwa yana mamlaka na uweza. Lakini hapa tunaona neno la Mungu likisema uweza wa Bwana wa uponyaji ulikuwepo kwa ajili ya kuponya. Kwa hiyo kuna wakati Mungu yuko tayari kuponya, lakini inawezekana ukawa huko tayari wewe kupokea uponyaji ule kwa sababu ya kutokuamini nguvu ya Mungu ya uponyaji. Tukisoma Mathayo 9:27 hadi 30 anasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Hili pia ni neno linalotufundisha jinsi ambavyo Bwana Yesu anahitaji sana imani yako, hata kama ana uwezo wa kuponya. Usipoonyesha imani yako ya kupokea uponyaji, unaweza usipone, ingawaje yeye ni mponyaji. Tunaona hapa kwamba kuna vipofu walimfuata Yesu, wanapiga kelele, wanamfuata wakipaza sauti, uturehemu mwana wa Daudi. Kwa muda mrefu tu akawa wanamkimbiza Yesu. Na Biblia inasema mpaka alipofika nyumbani, wale vipofu wakamwendea Yesu akawaambia, unaamini kwamba naweza kufanya hili? Unaamini kwamba Bwana anaweza kukupa kazi?
Unaamini kwamba Bwana anaweza kuponya ugonjwa wako? Unaamini kwamba Bwana anaweza kusaidia upate mtoto? Hili ni jambo la muhimu sana. Sio kwamba Yesu aliponya watu kwa sababu anaumwa, aliponya watu kwa sababu waliamini nguvu ya uponyaji iliyoko katika huduma yake. Kwa hiyo wakamwambia naam Bwana. Biblia inasema walipokubali kwamba, maana Yesu alikuwa anataka kujua hilo, kwamba isiwe tu kwamba ni mazoea tu, wanataka tu kupona, wanataka tu wafunguliwe, lakini mnaamini naweza kufanya hili? Na ndipo Yesu aliposikia wanasema naam Bwana, ndipo alipowagusa macho akasema kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa hiyo wakati mwingine imani yako ikiwa ndogo inaweza kusababisha upokee mambo madogo. Kwa hiyo ndio maana tunakupa neno la Mungu ili imani yako ipande, ifike kiwango cha kupokea yale unayohitaji kutoka kwa Bwana. Kwa sababu Bwana hakuambia nawaponya sasa kwa sababu mimi ni mponyaji. Aliwaambia kwa kadiri ya imani yenu mpate, na macho yao yakafumbuka. Kwa hiyo hata wewe ukiwa unaamini kwamba Bwana anaweza kufanya hilo, yeye mwenye nguvu zote na mamlaka, ndipo linaweza likatokea katika maisha yako. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 54 hadi 58, Biblia inasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyo amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simon na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akamwambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hili neno linalotufundisha pia kwamba Bwana Yesu hataki kuzoeleka. Mara nyingi alishindwa kufanya miujiza si kwa sababu sio mtenda miujiza, bali kwa sababu watu walikuwa wamempokea kikawaida sana. Wako watu walisema, huyu si mtoto wa seremala Yusufu tunayemjua hapa jirani yetu? Kaka zake si fulani na fulani, dada zake si hawa fulani ambao wameolewa wako maeneo haya. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamchukulia Yesu kama kiongozi wa dini, ukamuona kama mwanzilishi wa dini ya Kikristo, na ukajikuta kwamba hupokei kitu kwa sababu hujamwamini katika nguvu yake ya uponyaji. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu hawa watu walikuwa wanamchukulia Yesu katika namna ya kawaida tu, kama mtu wa dini dini tu, wanamchukulia kama nabii tu, hawakujua nguvu yake na uweza wake. Hii ilisababisha asifanye miujiza mingi huko. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine ukashindwa kupokea miujiza mikubwa katika maisha yako kwa sababu ya kushindwa kumtambua Yesu katika mamlaka yake, katika uweza wake na katika neema yake ya kukuponya. Kwa hiyo ni wajibu wako kutambua kwamba unahitaji kuhakikisha kwamba unakuwa na imani kwamba Mungu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako kupitia maombi ambayo tunayaomba. Jambo jingine au kizuizi kingine cha pili ni kutochukua hatua baada ya kuamini. Unaweza ukaamini vizuri kabisa kwamba Bwana Yesu anaweza, lakini ukajikuta kwamba huchukui hatua yoyote inayoambatana na ile imani yako. Mstari wa 18 katika kitabu tulichosoma unasema, na tazama wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Kwa hawa watu, pamoja na kwamba waliamini Yesu anaweza, hawakubaki tu nyumbani, hawakubaki katika mazingira yao tu walio nayo, wakaamua kwamba wampeleke pale Bwana Yesu alipo. Kwa lazima kuchukua hatua fulani katika maisha yako kama unataka Mungu afanye kitu, na sio tu kutamka maneno naamini anaweza, lakini hakuna hatua yoyote unayochukua inayoonyesha kwamba unaamini nguvu yake na uweza wake. Katika Mathayo 11:28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ili andiko wengi wetu tunalijua, lakini mara nyingi tunalisoma juu juu tu kwamba Mungu anaweza kutupumzisha, Yesu anaweza kutupumzisha kama tunasumbuka na kama tumelemewa. Lakini kuna jambo la msingi sana ambalo tunalisahau katika andiko hili, kwamba Bwana Yesu hakusema kwamba kwa sababu tu wewe umesumbuka muda mrefu, kwa sababu umelemewa na tatizo lako hilo kwa muda mrefu, nitakupumzisha. Alianza kusema njoni kwangu. Kwa lazima uchukue hatua ya kwenda kwa Yesu. Lazima umuendee Yesu na kumweleza hitaji lako. Usipomwendea, hata kama unasumbuka, hata kama umelemewa, unaweza ukawa kabisa unamtumikia Mungu, lakini umelemewa na matatizo makubwa kwa sababu hujamuendea kwa tatizo hilo. Kwa hiyo usichukulie tu kwa assumption kwamba Bwana anajua, Bwana anajua shida zangu. Yesu anasema watu ambao yuko tayari kuwapumzisha, kuatua mizigo yao, kuatua matatizo yao, ni wale wanaochukua hatua ya imani ya kumwendea kwa hilo jambo maalum ili Bwana aweze kushughulika na maisha yao. Lakini kizuizi cha tatu ni kwamba ni kutojituma na kukosa mkakati. Wakati mwingine unaweza ukaamini na ukachukua hatua, lakini ukajikuta kwamba hujitumi, huna mkakati wowote katika suala lako ambalo unahitaji Bwana afanye kitu. Mstari wa 19 anasema, hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Watu hao waliamua kabisa kwamba mpeleke kwa Yesu, lakini kumbe sio wao tu waliokusudia kumuona Yesu.
Kuna kundi la watu wengi ambao nao tayari walishafika pale na wanataka wamuone Yesu, na wakajikuta kwamba hakuna namna yoyote ambayo inaweza ikawasaidia waweze kupenya katika kundi lile la watu. Kwa walichoamua kufanya ni kwamba wakafika mahali wakaona, hapa sasa tupande juu ya dari, tupande juu ya dari tuone namna tunavyoweza tukampitisha, tuweze kutafuta mkakati utakaotusaidia ili tuweze kuhakikisha kwamba anaweza kufunguliwa ndugu yetu. Kwa hiyo wakashinda kikwazo kile, wakajituma, mkakati wakauweka ambao uliwawezesha kufika mahali pa kupanda juu ya dari na kumshushia pale pale Yesu alipo. Hii ina maana gani? Inawezekana hata wewe ukashindwa kununua data kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wote, lakini wakati huo huo ni mtu ambaye pengine unatoa pesa nyingi kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya kwenda sehemu mbalimbali, lakini unashindwa kuupakua ujumbe huu kwa gharama ya 500 au 1000 ili uweze kusikiliza kwa makini na uweze kukusaidia. Kwa hiyo unatakiwa uweze kutambua hili vizuri kwamba kujituma ni kwa muhimu, na uwe na mkakati wa dhati kwamba nitatumia namna yote ya kuhakikisha kwamba napata jumbe hizi, nazisikiliza, nachukua hatua zinazowezekana ili niweze kupokea majibu yangu dhahiri. Kwa hiyo kujituma na kutojituma na kukosa mkakati kunaweza kukasababisha ukajikuta kwamba hupokei majibu yako. Lakini kizuizi cha nne ni kuwaendea maadui wa huduma ya uponyaji wa Mungu. Wakati mwingine katika maisha yako unaweza ukakuta kwamba kuna watu unaowaendea ambao wanaweza kukatisha tamaa hata katika maombezi. Hawaamini nguvu ya Mungu katika uponyaji wa Mungu. Mstari wa 20 hadi 23, naye alipoiona imani yao alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka uende? Kwa neno la Mungu hapa linatufundisha jambo la muhimu pia sana, kwamba kuna watu walikuwa wako na Bwana Yesu pale, viongozi wa dini, lakini walikuwa tu wanahojiana na Yesu kutafuta ana makosa gani, na hawakuwa wanaamini kwamba Yesu ni mponyaji. Sasa kwa mfano, unaweza ukawaendea watu kama hawa, wakabeza maombezi yako, wakabeza huduma yako ya kuombewa ili uweze kufunguliwa. Hawaamini, wanaamini unapaswa tu kuwa mtu wa dini, kuingia na kutoka, lakini hawaamini kwamba Mungu anaweza kushughulika na mahitaji yako. Hawa sio watu wa kwanza, wako waandishi na Mafarisayo waliokuwa wachungaji na maaskofu wa nyakati hizo ambao walikuwa hawaamini kwamba Bwana Yesu anaweza kuponya na walikuwa wanatilia mashaka huduma yake. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kabisa kwamba unaweza kukutana na vikwazo vya kupokea muujiza wako kupitia kwa watu ambao wanatamka na kulitaja jina la Bwana wakati mwingine na kujiona ni watu wanaomtumikia Mungu, lakini kumbe wanatumikia dini zao na matumbo yao. Wafilipi 3:18, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Kwa hiyo kuna watu ni adui wa msalaba wa Kristo. Wako tayari utembee na matatizo yako ili mradi unatoa sadaka, ili mradi unaabudu, lakini hawako tayari kwamba ufumbuzi upatikane wa dhati wa kuhakikisha kwamba Mungu anakuponya na Mungu anajibu mahitaji ya moyo wako. Kwa hiyo wako watu ambao kipindi cha Mtume Paulo walibeza huduma yake, na walikuwa hao watu wanawaita ni adui za msalaba wa Kristo. Hawatambui kwamba Yesu kazi aliyofanya msalabani ni kwa ajili ya ukombozi wetu, sio tuendelee kutembea na mateso yetu. Amekufa ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, na ndio maana ameshinda kifo na mauti kwa ajili yetu. Kizuizi namba 5 ni kutotii maagizo ya Yesu kwa wakati. Mstari wa 23 na 25 anasema, lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao akajitwika kile alichokilalia akaenda zake nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu. Tunaona huyu ndugu akiagizwa na Bwana Yesu. Yesu hakumnyanyua, Yesu hakumnyanyulia kitanda ambebee, lakini alimwambia kwa sababu umeshafunguliwa, hebu jitwike kitanda chako nenda zako nyumbani kwako. Na yule ndugu akatii. Hili lina maana gani? Ni sawa na kitabu cha Yohana 2:5 anaposema, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Huu ni ujumbe ambao mama yake Yesu aliwaambia watu kwenye harusi ya kwamba Bwana Yesu anapoagiza jambo anahitaji kulitekeleza mara moja bila maswali, hata kama hulielewi vizuri. Kwa hiyo lolote atakalowaambia hebu lifanyeni na mtaona mambo makubwa yakifanyika. Na walipotii bila maswali, waliweza kumuona Bwana Yesu akifanya muujiza mkubwa na vinywaji vikaongezeka vya vitamu kuliko vile vya kwanza. Kwa hiyo unaposikia msukumo wowote baada ya maombezi, Pengine tumeomba kwa ajili ya kazi na ukasikia msukumo sasa kwamba nenda mahali fulani ukaombe kazi kwenye ofisi fulani. Chukua hatua hiyo. Kama ni swala la maombi, tumeomba kwa ajili ya uponyaji wako na kuna hatua fulani ulikuwa huziwezi muda mrefu, jaribu sasa kunyanyua mguu, jaribu kuchukua hatua. Hilo litasababisha unapochukua hatua ya imani ya kunyanyua mguu wako, Bwana afanye kitu katika maisha yako. Lakini usikae tu kimya ukategemea kwamba Bwana atakuwa ameshafanya tayari. Bwana anapofanya, kuna mahali anakuagiza sasa kwamba chukua hatua kuthibitisha kwamba nimeshakuponya. Kwa nini tunapenda kuwa na neno la Mungu kabla ya maombezi? Napenda nikueleze ili kwa sababu unaweza ukasema mbona tungepaswa tu tukuombee mara moja tu na tusiingie katika neno. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mungu anapotaka kuponya analituma neno lake. Kwa hiyo hawezi kuponya bila neno lake. Na ukiona mara nyingi maombezi yanayofanyika bila neno la Mungu ni kitu hatari, kwa sababu mengine anaweza kawa kiini macho, ukadhani umepona, lakini kumbe umepofushwa tu macho, ni kitu fulani kilichofanyika tu ambacho tatizo linakuwa liko pale pale. Kwa sababu Bwana anapotaka kuponya analituma neno lake, na lile neno ndilo linawatoa watu katika maangamizo yao. Lakini Warumi 10:17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo pia tunajifunza hapa kwamba ili uwe na imani unahitaji usikie habari fulani. Umekata tamaa muda mrefu kwa sababu ulisikia maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya waganga wa kienyeji, maneno ya watu wasiokutakia mema, na ndio maana ukashindwa. Na sasa ni kipindi ambacho Bwana anataka kutenda kitu. Kwa hiyo lazima upate neno la Kristo, neno la upako wa nguvu za Mungu, ambalo neno lile linakuandaa imani yako iwe katika Yesu Kristo. Na ukishaamini katika Yesu Kristo ndipo unapokea muujiza wako kwa wepesi zaidi. Waebrania 4:12 pia anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu kwa kawaida unapolisikia linakupeleleza, linakujulisha mapungufu yako. Wakati mwingine linaweza likakusaidia ukatambua kwamba ingawa mimi nilifikiri na tatizo hili, kumbe sio hili, kumbe chanzo chake ni hiki. Kwa neno la Mungu linakusaidia ili kwamba usijikute kwamba unashughulikia dalili tu badala ya kushughulikia tatizo halisi. Maana neno la Mungu lina nguvu, linaweza likapenya, ni kama upanga, ni kama sime, upanga unaokata kote kote, ambao linachoma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, na kukusaidia kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo linaweza likakusaidia neno la Mungu kutambua kwamba hivi kumbe ninatakiwa hivi, kumbe nilifikiri shida yangu ni pesa, lakini kumbe uhusiano wangu na Mungu si mzuri, ndio maana kumbe sijamsamehe fulani, kumbe nina chuki binafsi, na ndio inayomzuia Mungu kufanya muujiza wa uponyaji kwenye maisha yangu. Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia, na pale unaposikia limekuchoma, basi hapo unaelekezwa kwamba uchukue hatua ili uweze kupokea majibu yako. Matendo ya Mitume 2:37 anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mara nyingi neno la Mungu linapokuchoma kuna kitu fulani ambacho Mungu anataka uchukue hatua. Kwa hiyo wenzetu walipohubiriwa neno la Mungu na mitume wakaguswa, likawachoma katika moyo, wakasema ndugu zetu tutendeje? Tuchukue hatua gani? Wakatafuta msaada ili waweze kusaidiwa. Kwa neno la Mungu linaweza likakupeleleza na likakusaidia kutambua kwamba kuna maeneo ambayo huko sawa na unahitajika kuchukua hatua ili upokee muujiza wako. Lakini kuna wengine neno la Mungu linapowachoma wanachukua hatua tofauti. Matendo ya Mitume 5:33 anasema wao waliposikia wakachoma mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Sasa unaona jinsi ambavyo watu hao waliposikia, walipochomwa na neno la Mungu, badala ya wao kunyenyekea, kushuka na kutetemeka mbele za Bwana na kusema asante Mungu umeniona, naomba unisaidie, wao wakasema mkakati hapa ni kuwaua hawa ndugu. Kwa hiyo kuna mtu anapochomwa na neno la Mungu, yeye kazi yake ni kubeza, ni kukosoa, kutafuta mapungufu ya huduma mbalimbali. Wako watu wa namna hii wengi, na wewe usiungane na watu wa jinsi ambao wanaweza kusababisha ukashindwa kupokea yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Wewe neno la Mungu linapokuchoma, chukua hatua na utamuona Mungu akifanya kitu kikubwa kwa ajili yako, kwa sababu Mungu wetu anakuwazia mawazo ya amani. Mlionishirikisha mahitaji maalum ya kuombewa kipindi hiki mmetoka wapi? Napenda mjue maeneo mbalimbali ambayo mmenishirikisha. Mmetoka Singida, Tanga, Dar es Salaam, Arusha, Makambako, Geita, Kigoma, Mwanza, Tabora, Morogoro, Dodoma, Mtwara, Pemba, Tunduma, Mbeya, Tunduma iko Songwe sasa hivi, na maeneo mbalimbali ya nchi ya Burundi. Haya ni maeneo ambayo kwa ujumla umeweza kunishirikisha mahitaji yenu mbalimbali. Na muamini Mungu kwamba anakwenda kufanya kitu cha kipekee kabisa katika maisha yako.
Na tumeendelea kuomba kwa siku hizi mbili kubomoa ngome mbalimbali zinazoweza kuchelewesha majibu yenu. Maana wakati mwingine majibu yanaweza afike karibu na wewe na yashindwe kuendelea mbele pale kukufikia kwa sababu ya vizuizi mbalimbali. Kwa hiyo muamini Mungu kabisa kwamba kwa maombi ambayo sasa tunakwenda kuyaomba, ambayo nimeshaanza kukuombea kwa siku hizi zote mbili, Mungu anakwenda kufanya kitu cha kipekee katika maisha yako. Kwa hiyo maombi kwa mahitaji mlioshirikishwa na yeyote ambaye pia hukushirikisha lakini una mahitaji yanayofanana na haya, unaweza ukajiunganisha kwa imani na ukapokea, kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo, ni Mungu anayesikia na ni Mungu anayejibu. Nitaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ambayo yameangukia katika eneo la maendeleo. Wewe ambao umesema nimiliki biashara yangu, nimechoka kuwatumikia watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza, kuna ndugu huyu ambaye ameweza kufanya kazi za watu kwa muda mrefu. Sio jambo baya kuajiriwa, lakini amefanya kazi hizi kwa muda mrefu sana, na sasa amefika mahali katika moyo wake anatamani na yeye amiliki biashara yake. Sasa amechoka kuwatumikia watu kwa muda wote huu. Mungu, wewe unaweza. Amekimbilia kwako akijua wewe ni jawabu lake. Amekimbilia kwako akijua Mungu anaweza kumpa njia ili na yeye sasa amiliki biashara yake kama ulivyowabariki wengine wakafika mahali wakamiliki biashara zao. Mungu uliye mwema, kasikie kilio chake, kasikie maombi yake, kamfungulie njia ambayo itamwezesha kuwa na mtaji, kuweza kuanzisha shughuli yake mwenyewe ambayo itampa uhuru wa kuweza kukutumikia, uhuru wa kuweza kufanya mambo mbalimbali katika familia yake. Wewe ni Mungu mwema ambaye unasikia maombi yetu na kujibu. Wewe uliyesema nipate kipato cha kuweza kusaidia familia na wazazi. Baba, katika jina la Yesu, huyu ndugu ana maono mazuri ya kutaka kusaidia familia yake, ana maono mazuri ya kujali wazazi wake. Naomba ukamtazame, ukamwangalie, ukasikie maombi yake, ukamjibu Mungu wa mbingu na nchi, maana ni mtu anategemewa na ameshindwa kutosheleza mahitaji ya msingi, anahitaji msaada kutoka kwako. Bwana, naomba ukampe njia, fungua milango, muongoze, mfungue macho yake, ili Mungu wa rehema atambue maeneo ambayo Mungu kuna shughuli ya kumwezesha yenye kipato kinachotosheleza familia yake, lakini pia kinachotosha kuwakumbuka wazazi wake. Maana tusipokumbuka wazazi tunakosa baraka nyingi katika maisha yetu. Na wako watu ambao wameishi kwa laana kwa sababu tu kwa muda mrefu hawajakumbuka kabisa kuwajali wazazi wao. Mungu uliye mwema, naomba ukafanye kitu kwake, ili wajue ni Mungu uliye hai, ili wajue ni Mungu unayejibu, wajue ni Mungu ambaye unasikia kilio cha watu wako. Huyu Bwana anasema nipate kibali kwenye biashara yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kibali ni cha muhimu katika kusababisha biashara ipate wateja. Na wako watu ambao wameziendea nguvu za giza ili kutafuta wateja, lakini huyu amekimbilia kwako, amekimbilia maombezi, akiamini wewe ndiwe Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yako. Naomba kibali chako, naomba upendeleo wako, naomba nguvu zako zikatende kazi juu yake, ili biashara yake ipate kibali, ili aweze kutimiza ndoto alizo nazo, ili aweze kufanikiwa katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Upinzani wote wa adui hauna nafasi juu ya maisha yake. Kampigania Mungu wa rehema na uzima, ili Mungu wa mbingu na nchi, vikwazo vyote vya biashara yake vikashindwe, akasimame katika ushindi, akikubalika kwa shughuli anayoifanya katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kuna huyu ambaye gari la mzigo lilianguka akaibiwa nafaka zote na mtaji wake ulikuwa ni mkopo wa benki. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, wewe ndiwe mtetezi wa wanyonge, una njia nyingi za kuwatetea watu wake. Ndugu huyu amekata tamaa, anashindwa afanyeje katika maisha yake. Mungu wa rehema na uzima, ninaomba ukamsaidia na kumtetea. Fungua njia, muongoze, muelekeze namna gani anaweza kutatua shida hii na changamoto hii katika maisha yake. Maana amepata hasara kubwa katika maisha yake, lakini hakuona akimbilie kwa wanadamu. Ameona akikimbilia katika maombi utampa njia, utamkutanisha na watu mbalimbali wenye baraka zako, utamkutanisha na watu wenye huruma ambao wanaweza kuwa msaada katika maisha yake. Wewe ni Bwana ambaye tunapokuita hatutaaibika. Huyu ndugu asiaibike, asitahayarike, maana amekimbilia kwako. Bwana akamsaidia, kwa sababu madhabahu hii ni madhabahu ya kuombea watu wakutane na wewe Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, katika jina la Yesu, kuna huyu anahitaji kupata kazi nzuri. Naomba Mungu katika jina la Yesu, neema yako iwe juu yake. Kamsaidie Bwana apate kazi nzuri ambayo itamwezesha kufanya kazi kulingana na uwezo alio nao, akaweza kukutumikia, akaweza kufanya mambo ya msingi katika maisha yake. Wewe ndiwe Mungu ambaye unabariki watu wako. Wewe ndiwe Mungu ambaye unawainua watu. Naomba ukamtetee, ukampiganie, ukamuongoze ili apate kazi ambayo wamehitaji kutoka kwako. Wewe ni Bwana ambaye una njia nyingi za kutenda hata zaidi ya akili zetu, na inawezekana mahali alipo anaona Hakuna kazi, lakini kuna maeneo ambayo mtu kama yeye anatafutwa. Muongoze Bwana, mkutanishe na watu wenye kazi yake ili apate kazi yenye baraka zake katika jina la Yesu aliye hai. Baba, angalia, kuna huyu ambaye madeni hayaishi, amejitahidi kwa njia mbalimbali, kila anapopambana madeni hayaishi. Mungu uliye mwema, Bwana Yesu, ulitulipia madeni pale msalabani, ukasema imekwisha. Hukutulipia robo wala nusu, ulitulipia deni lote. Hivyo katika jina la Yesu unaweza kutenda muujiza kwa ndugu huyu, ili madeni ambayo yamemtesa kwa muda mrefu, madeni haya yanamkosesha amani, madeni haya yanamsababisha ateseke katika maisha yake, hana amani, na ndio maana ameshirikisha. Wewe Mungu msaidie, mfungulie milango, mpe mikakati pia mbalimbali ambayo Mungu itamwezesha katika maisha yake kukamilisha madeni na aweze kuwa huru, aweze kuwa huru katika maeneo mbalimbali ya maisha yake. Amekuwa mtumwa, lakini kwa neema yako Bwana na kwa sababu amekuja kwako, utamsaidia, kaonekane ukimtetea katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kuna huyu ambaye anapenda mwaka huu akutumikie wewe. Muongoze Bwana Yesu, aanzie wapi? Aanzie wapi huduma yake, ili asianze kwa mazoea, asianze kwa kuongozwa na watu, aongozwe na Bwana. Naomba umuongoze Roho Mtakatifu ajue namna gani anaanza kukutumikia. Unamtuma kwa kundi gani? Unamtuma wapi? Unataka akafanye nini? Aanzie wapi? Atumie rasilimali gani? Muongoze Mungu, mfungulie milango ya kumwezesha kuchukua hatua, maana ana wazo jema la kukutumikia wewe na ameona asitumie akili zake mwenyewe, amehitaji maombi ili Mungu muongoze aone kwamba anaweza kukutumikia vipi. Watu wengi wamepishana na wewe katika maeneo haya, wakajaribu kutumika kwa kusikiliza wanadamu na wakakutana na mambo magumu katika maisha yao, lakini kwa sababu amekuja kwako, wewe ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu. Mshauri jicho lako likimtazama, ili Mungu aweze kukutumikia vile unavyotaka, ili aweze kukutana na baraka ulizomwandalia katika utumishi wake, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kuna watu wenye mahitaji ya upande wa elimu. Baba, angalia huyu ambaye amesema mara nyingi hafanyi vizuri kwenye majaribio na mitihani yake chuoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ukampe neema ya pekee na uwezo wa kuelewa masomo yake. Mpe uwezo wa kushika masomo yake. Mpe uwezo wa kuelewa maswali ya mitihani na majaribio mbalimbali vizuri. Mpe uwezo wa kujibu vizuri. Ondoa roho ya kupaniki katika maisha yake. Ondoa roho za magonjwa zinazomjia wakati wa karibu na mitihani. Mungu wa mbingu na nchi, mtetee katika jina la Yesu Kristo. Mitihani yake ya safari akauone wema wako, akaone Mungu ukimuongoza na kumtetea, akawe na utulivu mzuri wakati wa mitihani. Na Mungu muongoze katika kusoma kwake, ili asome yale ambayo Mungu ndio anahitajika kujibiwa. Ninaamini Bwana Roho wako Mtakatifu atamsaidia, atamkumbusha na kumuongoza katika hatua zote, ili aweze kuvuka vikwazo vyote alivyokutana navyo hapo nyuma kwa sababu ya jina lako, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kuna huyu ambaye amekosa mkopo wa masomo na kuna mtu akamwahidi kwamba atamsaidia, naye pia amemtelekeza. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu unayeweza kutenda mambo yote. Naomba mkono wako ukamfungulie njia, ukamkutanisha na watu. Wewe ndio unaweza kuambia kaskazini toa na kusini usizuie. Umeandaa watu kwa ajili yake. Muongoze Mungu wa mbingu na nchi. Una watu wengi. Hata kama kuna mtu amemtelekeza, pengine amekutana naye na changamoto kwenye maisha yake, au pengine ameamua tu asitoe, lakini Mungu una watu wengi unaweza kuwatumia kwa ajili yake. Hivyo Mungu mkutanishe na mfadhili ambayo Mungu atamsapoti katika masomo yake ili aweze kuendelea na masomo yake. Wewe ni Bwana ambaye ni mtetezi, wewe ni Bwana ambaye ni ngome, na kama Bwana wa majeshi wewe ni ngome imara katika maisha yetu. Na kama una kusudi tofauti na yeye kabla ya kusoma kwake, muongoze, muelekeze Mungu afanye lile ambalo unataka alifanye sasa, maana wewe ndio mshauri wetu na kiongozi wetu. Tumuongoze Bwana, muelekeze Bwana katika maisha yake ili afanye yale ambayo ni makusudi yako, na ili mpango wako juu ya maisha yake utimie katika jina la Yesu. Baba, kuna huyu ambaye amehitaji uhamisho wa kijana wake ambaye amechukua muda mrefu sana, amekata tamaa, maana pengine kuna rushwa zinahitajika, pengine anahitaji kujulikana, lakini Mungu ameamua aje kwako. Na Mungu, mtu anapojulikana kwako, Mungu utamtetea, utamuinulia watu ambao watamhurumia, utamuinulia watu wanaojali. Baba, katika jina la Yesu, amehangaika mwenyewe kwa muda mrefu, akafika mahali akaliona ni hitaji sugu kwenye maisha yake, akaona kwamba hana njia yote zaidi ya kulileta kwako. Naomba kibali chako, naomba hofu ya Mungu ikawaangukie wote wanaohusika ambao wanamzungusha bila sababu za msingi, ili Mungu akafanikiwe, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai unayetetea watu wako. Naomba neema yako ikaonekane. Hakuna jambo lilo gumu usiloliweza. Msaidie Mungu wa mbingu na nchi, asiwe mtu wa kukata tamaa, bali atambue kwamba tumeambiwa ombeni siku zote wala msikate tamaa. Yuko mwanamke mjane aliyeomba kwa muda mrefu, kulikuwa na kadhi dhalimu ambaye hajali watu wala hana hofu ya Mungu, lakini Mungu uliweza kufundisha fundisho kwamba kwa Kwake na kuhangaika na kuendelea kufuatilia, alipewa haki yake. Hivyo mama huyu akapokea haki yake, ndugu huyu akapokea haki yake ambayo ni ya msingi kwa ajili ya mtoto wake, kwa jina la Yesu Kristo, bila hata rushwa. Akutane na wewe, hakuna sababu yoyote ya kwenda kibinadamu. Amekimbilia kwako ambaye ni Alfa na Omega, kamtetee katika jina la Yesu aliye hai. Kuna ambaye Bwana amehitaji kupewa uelewa kwenye masomo yake chuoni. Naomba Mungu kamsaidie naye uelewa, aweze kupata ufahamu. Ana shida ya ufahamu katika masomo yake, anapofundishwa yanakuwa magumu, haelewi. Mpe uelewa Bwana, mpe ufahamu, mpe uwezo wa kushika na kuyaelewa vizuri katika jina la Yesu, maana hawezi kujibu kitu cha maana kama haelewi. Roho ya ufahamu ikatende kazi ndani yake, akili za kimungu zikaingie ndani ya maisha yake, ili aweze kufanikiwa na kuelewa masomo yake, ili hatimaye aweze kufanya vizuri, kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Wewe ndiwe mtetezi wetu, unaweza kuponya akili zetu. Ndio uliowapa kina Bezaleli akili za kufanya mambo mengi na kufanya ubunifu mwingi. Roho hiyo ya akili ya kina Bezaleli ikaingie ndani yake, ili aweze kusikia na kuelewa vizuri na kuyafanyia kazi vizuri na kujibu mitihani yake vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kuna huyu ambaye anasomesha watoto wake kwa shida, kwa kujinyima, lakini ufahamu wao ni mzito sana. Baba, katika jina la Yesu, ponya watoto wake hawa ambao Mungu ufahamu wao umekuwa ni mzito, wamekuwa ni vigumu kujibu maswali vizuri, wamekuwa ni watu ambao wako nyuma wakati wote, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, sikia kilio cha ndugu huyu ambaye amehitaji kutoka kwako, ili watoto wake Bwana waweze kuperform vizuri. Kamsaidie Mungu, kamuongoze Bwana. Watoto wale Bwana kawaponye katika akili zao, kawaponye katika fahamu zao, waweze kupona sasa, kupokea uzima katika akili zao, ili waweze Mungu kufanya vizuri katika masomo yao, ili mzazi wake awe na moyo kwamba kweli anavyoendelea kujinyima, hajinyimi kwa hasara, bali ni kwa ajili ya makusudi maalum ya familia yake. Baba, angalia mahusiano pia, watu wana shida za mahusiano. Yuko ambaye anahitaji kupata mwenzi wa maisha. Mungu, naomba katika jina la Yesu, watu hawa ambao wanahitaji kupata mwenzi wa maisha, fungua Bwana njia, waongoze kupata mtu sahihi ambaye Bwana ndiye ambaye umekusudia akaweze kuishi naye. Ni kipindi ambacho kumekuwa na matapeli wengi, ni kipindi ambacho mtu anaweza akaangukia mahali pabaya zaidi na akajikuta akatamani angeishi peke yake. Hivyo Mungu, naomba uongozi wako, muelekeze, na wote ambao ni matapeli wanaomjia, msaidie kuwa na macho ya kuwatambua na kuwaepuka na kumpa dalili za kutambua mtu sahihi ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yake. Wewe ni Mungu, kwa sababu amekimbilia kwako, utamuelekeza, utamuongoza, utamsaidia Bwana ili aweze kufika mahali sahihi, maana ndoto za wengi zimekatishwa kwa sababu ya kuishi na mtu ambaye si sahihi. Mungu kamuongoze kwa sababu amekukimbilia wewe katika jina la Yesu aliye hai. Baba, angalia, kuna huyu ambaye ametelekezwa na mume wake, wako watu kadhaa ambao wametelekezwa na waume zao. Naomba Mungu kawaponye roho yoyote iliyopandikizwa kwa wamama hawa, ili wawe na wachukiwe na waume zao, ili wasiwe na mvuto kwa waume zao katika jina la Yesu. Roho yoyote ya kinyago waliovalishwa na wachawi, waliovalishwa na wanawake wengine, ili wasiwe na mvuto, ninakemea kwa jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu roho hizo ambazo wamevalishwa katika jina la Yesu Kristo, ili wasiweze kuwa na mvuto na ili waweze kufika mahali waachwe peke yao. Kwa jina la Yesu Kristo naita uweza na nguvu zako Mungu zikaonekane. Na waume zao Mungu, kila mmoja Mungu kakutana naye kule alipo, na kata nira zote zilizomfunga, nira zote zilizomkamata na kumsababisha asiwe na hamu tena na nyumbani kwake. Kwa jina la Yesu, vifungo vyote vya kichawi na vikatakata kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya marafiki wabaya na vikata kwa jina la Yesu. Kaongoze Bwana ili waweze kuishi pamoja na kujenga nyumba yao vizuri. Wewe ni Mungu uliye mwema ambao unakwenda kuponya na kuwawezesha watu kuwa na kiu ya kuishi pamoja na familia zao, ili jina lako lipate kutukuzwa, ili watoto wasiteseke, ili watu waishi maisha ya amani na furaha, badala ya kuishi katika maisha ambayo sio mpango wa Mungu. Naamini Mungu utawaongoza na kuleta hofu yako juu yao, ili waogope kwa kuogope Mungu na kuishi na kukumbuka viapo vyao ambavyo walivisema siku ile ya ndoa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, kuna huyu ambaye anasema hapati mtu sahihi wa kumuoa. Katika jina la Yesu, watu wamekuwa wakimjia wengi ambao sio sahihi, lakini kila mara wamekuja ni watu ambao ni matapeli. Naomba Mungu kamfungue macho, kamuongoze Mungu wa mbingu na nchi, ili akutane na mtu sahihi Bwana, na aweze kuwa na macho ya kuwatambua watu hawa, na watu hawa wasimuingize katika kumkosea Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Maana watu wengi wanapofika muda mrefu hapati mwenzi wa maisha, wamekuwa wakijiingiza katika dhambi na kuharibu zaidi mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Hivyo Mungu mpe uvumilivu, Mpe kutulia mbele zako, mpe kukutazama wewe, mpe kutulia na kukutana na kusudi la Mungu lililoliandaa juu yake, ili akutane na mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yake. Wewe ni Mungu unayemjua yuko wapi na unajua jinsi gani ya kumkutanisha naye, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kuna huyu mtu ambaye ametawaliwa na ndoto za mahaba, katika jina la Yesu Kristo ninakemea ndoto mbaya za kuzimu katika jina la Yesu. Spiritual husband, spiritual wife, roho ambazo zinakwenda kuleta ubakaji katika ndoto, kwa jina la Yesu ninazivunja na kuziharibu. Roho hizi ambazo zinapokuja katika ndoto zinavuruga maisha ya watu, zinavuruga watu wasioe wala kuolewa, zinavuruga watu wasipate pesa, zinavuruga na kuwafanya watu waishi maisha ya tabu, wengine wapate magonjwa ya zinaa ambayo hawako wanashangaa yametokea wapi. Kwa jina la Yesu Kristo, ndoto za mahaba nazikemea. Majini hayana mamlaka ya kutawala maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na yakemea ya kuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ufunguliwe, uwe huru sasa, uwe huru sasa, ili asizuie kusudi la Mungu juu yako la kuolewa na kuoa, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana ni mwaminifu, ambao unakwenda kufanya mambo haya kwa watu wako ili jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, angalia kuna magonjwa mbalimbali, uvimbe kwenye kizazi, kwa jina la Yesu Kristo ninauyeyusha uvimbe ule katika kizazi kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote iliyokamata kizazi, roho chafu ambazo wakati mwingine zinaonekana kama ni uvimbe lakini ni mapepo yaliyokaa ndani ya uzazi wa watu, ndani ya mifumo ya uzazi, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza na ikemea iharibiwe na kutoweka kwa jina la Yesu. Imwachie kwa jina la Yesu. Uvimbe ule ukatoweke sasa. Bwana Yesu, hakuna jambo gumu lisilowezekana kwako. Kaponye sasa kwa jina la Yesu. Uvimbe ule ukayeyuke, ukatoweke kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Bwana uliye kimbilio letu na nguvu na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Ponya sasa kizazi kile kwa jina la Yesu. Ponya Mungu wa rehema, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye tunapokuita unaitika na unasikia maombi yetu. Katika jina la Yesu Kristo, maumivu mguu wa kulia unakoanzia, kwa jina la Yesu ambayo anampata ndugu huyu, kwa jina la Yesu nakemea maumivu yakatoweke sasa. Nguvu za giza ambazo zinatenda kazi ya kuleta mateso kwenye mguu, achia sasa kwa jina la Yesu. Shetani, achia sasa ndugu ya huru kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikatembee sasa, zikapenye katika mguu wa kulia na kuponya maumivu yote yakatoweke sasa. Damu ya Yesu ikatende kazi sasa katika mwili wako. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Utembee sawa sawa, maana Mungu wetu ni mwaminifu na anaponya. Katika jina la Yesu nakemea fangasi za aina zote katika mwili kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za giza hazina mamlaka. Fangasi katika mdomo ninazikemea na kuzisambaratisha katika jina la Yesu. Huna mamlaka shetani, toweka katika jina la Yesu Kristo ali hai. Fangasi katika vidole vya miguu na vidole vya mkono, fangasi katika sehemu za siri, fangasi maeneo yoyote katika mwili ninazitowesha kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wa Mungu kaonekane na nguvu za Mungu zikatembee sasa, kuleta uzima, kuleta uponyaji sasa. Pokea uponyaji katika jina la Yesu, maana damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu inaweza. Hakuna jambo ambalo Mungu wetu haliwezi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maumivu ya kichwa na damu kutoka puani kwa jina la Yesu ninakemea maumivu haya kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizotumwa kuleta mateso haya, maumivu ya kichwa na damu kutoka puani, nakomesha kwa jina la Yesu. Huna mamlaka shetani juu ya kutesa watu wa Mungu. Waachie sasa watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu sugu ya kichwa yakatoweke sasa kwa jina la Yesu Kristo, maana tuna jina lenye nguvu, tuna jina lenye uweza, tuna jina lenye mamlaka ambalo tunapoliitia Mungu anatenda, na hakuna jina jingine ambalo linaweza kushindana na jina la Yesu. Majina yote ya magonjwa ni majina yasiyo na mamlaka yoyote, na yote tunayakemea na kuyatowesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maumivu haya yakatoweke sasa na kutoka damu kukakome kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu yuko Mungu anayesikia maombi. Katika jina la Yesu. Angalia Bwana, yuko huyu ndugu ambaye mjomba wake ana tatizo la akili lakini bado amepotea tangu mwaka jana. Naomba uponyaji wako na uzima wako kwa jina la Yesu Kristo. Yule ndugu mjomba ambaye amepeperushwa kwa nguvu za giza na kupotezwa kabisa kule alipo, aende kwa kama aliyechanganyikiwa, ile roho ya kumvuruga akili yake tunaikemea, mwachie kwa jina la Yesu, arudi kwenye fahamu zake popote alipo, ajitambue sasa kwa jina la Yesu. Roho iliyomfunga tunaikata, tunakatakata nira zote kwa upako wa Roho Mtakatifu. Ajitambue sasa, ajitambue sasa na kuweza kukumbuka anatoka wapi, arudi nyumbani kwa jina la Yesu. Mungu kamponye yule ndugu, akili zake zirudi sasa, ufahamu wake urudi sasa kwa jina la Yesu Kristo, arudi nyumbani. Wewe ni Mungu unayeweza kumrudisha kwa jina la Yesu Kristo, tena akiwa mzima, na tatizo la akili yakapone sasa, Ili jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Wewe ni Mungu ambaye tunapokuita unasikia maombi yetu, katika jina la Yesu. Miguu na mikono ya mwingine ambaye amesema mikono imekufa ganzi, kwa jina la Yesu naita nguvu za Mungu, uweza wa Mungu katembea juu ya miguu yako na mikono yako kwa jina la Yesu. Natowesha ganzi hiyo katika miguu yako. Nguvu za Mungu zikaguse miguu yako na mikono yako sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu zozote za giza zilizokamata miguu yako na mikono yako zikuachie sasa katika jina la Yesu Kristo, maana Yesu ni mponyaji wa kweli na hakuna asiloliweza. Katika jina la Yesu, ujauzito ambao umechukua miezi mingi kuliko kawaida, naita uweza wako Mungu na nguvu zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni Mungu ambaye unajua tarehe za kila kitu. Wewe ni Mungu ambaye unajua mipangilio ya kila kitu. Pitisha uzima wako na uponyaji wako katika kila eneo la mjamzito huyu kwa jina la Yesu Kristo, ili aweze kujifungua kwa wakati. Wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Nguvu zozote za giza zilizokamata maeneo yoyote katika mwili wake ziachie kwa jina la Yesu. Nguvu zozote za kichawi zinazochelewesha tunaziharibu na zimwachie kwa jina la Yesu. Damu yako Yesu haikumwagika bure, ikaguse sasa katika mwili wake. Tunampaka damu yako Yesu ikatende kazi juu ya mwili wake, auone uweza wako na nguvu zako zikitenda kazi juu ya maisha yake, ili yale yasiyowezekana kibinadamu yawezekane kwa Mungu sasa, kwa sababu Mungu wetu unaweza, katika jina la Yesu. Baba, angalia, kuna mtu huyu anakula vizuri lakini anakonda siku kwa siku na hospitali hawaoni ugonjwa. Katika jina la Yesu, pepo lolote lililoko ndani ya tumbo lake, ndani ya mwili wake, ambalo linakula chakula anachokula yeye, kwa jina la Yesu, na hivyo kumsababisha awe kama mtu ambaye anakwasha koo, kumsababisha awe kama mtu ambaye ana wadudu katika mwili wake na amepimwa hospitalini haonekani tatizo, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya giza itoke, mapepo yamwachie sasa ambayo yako ndani ya mwili wake. Toka shetani kwa jina la Yesu. Mwachie sasa kwa jina la Yesu, ili anaweze kurudi katika afya yake ya kawaida anapokula chakula. Nguvu za giza hazina mamlaka, hata kama hazionekani kwenye vipimo vya hospitali. Ni mapepo na majini ambayo haionekani kwenye vipimo vya hospitali. Toweka na kumwachia sasa, apokee uponyaji wa kweli kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kuangalia huyo mwenye miaka 5 katika ndoa lakini hapati ujauzito na amekuwa akiota ndoto zinampa matokeo mabaya, kwa jina la Yesu Kristo, mapepo yaliyomfunga, majini yaliyomfunga, majini yaliyoko kwenye uzazi wake yanayohakikisha mimba hazishiki, yanayohakikisha mimba hata zikishika zinatoka, yanayohakikisha hakuna kinachoendelea katika maisha yake, mapepo na majini na yaamuru yamwachie sasa kwa jina la Yesu. Huna mamlaka shetani ya kumletea ndoto na ndoto zile zikaleta madhara kwenye mwili wake. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Ndoto za kuzimu ambazo ni kitu halisi kinachotokea kwenye maisha yake, kwenye ulimwengu wa roho, na kemea zitoweke kwa jina la Yesu. Mfiche Bwana katika mikono yako, apate kuwa na mtoto wake naye sasa. Wewe Bwana ukaenda kufungua uzazi wake, chochote kilichokamata katika uzazi wake kiachie sasa kwa jina la Yesu. Apokee sasa majibu yake, apokee mahitaji yake kupata mtoto. Wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tunapokukimbilia hatutaaibika kamwe. Ni mtu ambaye ana huzuni. Nimeona wengi katika Biblia ambao Bwana walipokulilia uliwakumbuka, wengine katika uzee wao kabisa. Mkumbuke huyu pia. Kumbuke mama huyu ili aweze kutambua kwamba wewe ni Mungu ambao tunapokuomba unaitika. Ponya uzazi wake, ponya uzazi wake Bwana Yesu. Ponya maeneo yake, ponya maeneo ya mwili wake wote, ponya homoni zote katika mwili wake, apokee uzima wako kwa sababu wewe Mungu unaweza, katika jina la Yesu. Roho ya hofu na kukata tamaa Bwana inayomtesa mtu huyu, kwa jina la Yesu nakemea, maana roho ya hofu inasababisha yale anayoyaogopa yamtokee. Roho ya hofu inakaribisha magonjwa, roho ya hofu inakaribisha mateso mengi, na ikemee, imwachie kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa imwachie kwa jina la Yesu. Uweza wako Mungu kaonekane sasa. Nguvu yote za giza zinazomkatisha tamaa, maana inaweza mkusababisha mtu asifanye chochote, hata kazi za maendeleo asifanye kwa sababu amekata tamaa, na vimwachie sasa kwa jina la Yesu. Uweza wako, nguvu zako na zionekane juu ya maisha yake. Mungu uliye mwema, kwa kuwa ni Mungu uliye mwaminifu, kwa kuwa ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu. Baba, angalia familia ambayo inateswa na kulishwa na vyakula na wachawi usiku, kwa jina la Yesu nakemea nguvu zote za adui. Wachawi hamna mamlaka ya kutesa familia hii kwa jina la Yesu. Roho zote mbaya ambazo zinatenda kazi katika mwili na kuleta mateso mbalimbali katika maisha ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, moto ukatembee sasa katika nyumba ile, moto ukatembee katika nyumba ile ambayo wachawi wamekuwa wakiichezea kwa muda mrefu. Moto wa Yesu Kristo ukatembee mwili mzima kwa kila mmoja, na roho zote chafu zinazoleta ndoto mbaya na kuwalisha mavyakula ya usiku ambayo yanaweza kuwaletea magonjwa, yanaweza kuleta umaskini, yanaweza kuleta kushindwa katika maeneo ya maisha mbalimbali, na kemea.
Mapepo yote ambayo umekuwa ukifanya kazi hiyo na wachawi wote wanaofanya kazi hiyo, na walipua kwa moto popote walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Wasiweze tena kuleta uharibifu huu, wasione nyumba hii tena, wasione familia hii tena. Ifichwe na Bwana katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, ambaye tunapokuita unaitika na unasikia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ushauri wangu ni kwamba jitahidi kusikiliza mara kwa mara na kutambua maeneo ambayo Mungu anataka uchukue hatua ili uharakishe majibu yako. Wakati mwingine unaweza ukakuta unasikiliza mara moja tu, lakini ungeweza kudownload ujumbe pia huu ukaendelea kusikiliza na kuangalia maeneo ambayo unachomwa moyo, maeneo ambayo tukiomba unasikia kitu fulani kikitokea, na kuendelea kunijulisha pia ili kuweza kutambua kwamba tunawezaje kukuomba ombea zaidi na hata kukushauri zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaendelea kupata neno ambalo linakusaidia kuharakisha majibu yako, kwa sababu imani ndio itasababisha upokee kwa haraka yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisite kuomba ushauri mbalimbali hata kwa namna mbalimbali ili ufanye maamuzi sahihi. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukapata matatizo mbalimbali, lakini matatizo haya yametokana na maamuzi mabaya tunayoyafanya. Hivyo Mungu akuwezeshe kuwa na subira, kukuweza kutulia, kuweza kutokufanya maamuzi ya haraka haraka, kupata ushauri kutoka kwa watu sahihi, ili kwamba uweze kufika mahali ambapo unafanya vitu ambavyo vitaweza kuwa na tija katika maisha yako pia. Na pia napenda kukukumbusha na kukushauri zaidi tena kwamba unapohitaji kupata mafundisho haya kwa njia mbalimbali ya audio na video na maandishi, ambako na makala zaidi ya 200 kwenye ukurasa wangu, basi hebu follow ukurasa huu kupitia anwani ambayo unaiona ili uweze kukusaidia zaidi wakati unapokuwa unapenda kujifunza mambo mengi. Utapata mafundisho mengi ya kukuongoza zaidi kwa kusoma na kwa njia mbalimbali. Na hata wakati ninapotuma tena masomo mbalimbali Facebook utayapata kwa wepesi zaidi kama umefollow ukurasa huu. Lakini pia subscribe channel yangu ya YouTube ili upate taarifa za video zangu mpya na kujifunza kupitia video zingine zilizopo. Iko anwani yangu hapo pia ya YouTube ambayo inaweza kukusaidia kwamba mara kwa mara uweze kuingia kule na kuweza kuona video mbalimbali nilizokwisha ziko video mbalimbali pia ambazo niliwahi kuzirekodi tayari ambazo zinaweza zikakusaidia. Baadhi ya masomo ambayo yanaweza kusaidia yaliyoko pale ni jinsi ya kutambua uwepo wa shetani katika maisha yako na kuwa huru. Hii ni kwa njia ya sauti tu, lakini ujumbe ambao unaweza kukusaidia kwamba inawezekana kuna kazi za shetani ziko kwenye mwili wako, lakini uzione ni za kawaida. Kuna watu wanatembea na matatizo wakifikiri ni kawaida ya maisha. Unafikiri watu wengine wako kama hivyo, kumbe ni wao peke yao wanaoteswa hivyo. Kwa hiyo itakusaidia kutambua kwamba kumbe hili nalo ni tatizo. Mimi nilikuwa nimelizoea nifikiri ni sehemu ya maisha, kumbe ni tatizo. Kwa hiyo sikiliza ujumbe huu utakusaidia. Lakini pia kuna ujumbe wa nguvu yetu dhidi ya uchawi ambao ni video niliweza kufundisha ujumbe huu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumbe huu unaweza kukusaidia pia, kwa sababu inawezekana hutambui kwamba tuna nguvu gani katika mamlaka ya neno la Mungu dhidi ya uchawi. Kwa hiyo itakusaidia jinsi ya kuwadhibiti wachawi ambao wanaendelea kukujia mara kwa mara. Utapata mbinu za kukusaidia na maandiko ya kukusaidia kutambua kwamba unawezaje kudhibiti wachawi wasikusumbue katika maisha yako. Lakini pia kuna ujumbe wa kwa nini hupati upenyo katika maisha yako ambao ni audio. Utakusaidia pia kutambua kwamba kwa nini sipati breakthrough? Kwa nini kila jambo nalolifanya nakuta tu vizingiti mbele kila wakati? Kwa nini upenyo wangu ni mdogo? Ukisikiliza hapo utapata jumbe mbalimbali au kanuni mbalimbali za kukusaidia katika maisha yako. Na hiyo kuna ujumbe kwa nini watu wanashindwa katika maisha ambao ni video, na unaweza ukakusaidia pia kwamba kwa nini watu wanashindwa? Kwa nini watu wana elimu, watu wana mitaji, watu wana vitu mbalimbali tu vya msingi na walitakuwa maisha yao yawe juu. Lakini pamoja na hayo yote na kazi nzuri walizo nazo, bado watu wanashindwa katika maisha. Ni kwa nini? Utaweza kupata ujumbe ambao utaweza kukusaidia. Lakini pia hatua za kuchukua ili utimize ndoto yako, kuna ujumbe ambao ni audio kwamba wakati mwingine una ndoto lakini hujui hatua za kuchukua. Kwa hiyo unabaki kusimulia mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa kuondoka duniani. Kuna watu wamekuwa ni kusimulia tu ndoto zao lakini hazitokei. Utafanyaje ili kwamba ndoto zako ulizo nazo zitimie? Hili ni jambo la muhimu pia unaweza kupata katika ujumbe huo. Lakini pia kuna ujumbe wa shetani anavyoingiza watu katika ufalme wake ambao pia ni video. Ujumbe huu ni namna gani watu wanakuwa initiated. Kuna watu wakati mwingine katika maisha yao wameingizwa kwenye ufalme wa shetani, wengine kupitia wanafunzi wenzao shuleni ambao ni wachawi, wengine wameingizwa kupitia kwa viongozi wa dini ambao ni waabudu shetani bila wao kujua, wengine wamekuwa ni wapenzi wa zamani, wengine wameingizwa kupitia kwenye biashara mbalimbali bila kujua mwenzangu ninayefanya naye.
Yukoje, ana imani gani, anafanyaje. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa initiated bila kutegemea, kupitia misaada mbalimbali, kupitia vitu wanavyosaidiwa, kupitia mahusiano ya kingono. Vitu hivi vinaweza vikasababisha mtu akawa initiated, kwa hiyo maisha yake yakawa magumu bila sababu. Kwa hiyo ukisikiliza ujumbe huu utakufahamu na utakusaidia kufahamu kwamba shetani anaingizaje watu katika ufalme wake, ili uweze kutambua hayo, na hivyo unishirikishe pia zaidi tuweze kuomba kwamba kuna eneo gani limekugusa na unahitaji Mungu aweze kukufungua. Kwa hiyo ujumbe hizi unaweza ukazidownload kama unavyotaka, ukazisikiliza, ukawapa na wenzako, lakini uruhusiwi kufanyia biashara. Sio mafundisho ya kusema una rekodi alafu ukauze, lakini tunahitaji usikilize, wape na wengine wasikilize ili watu wapone. Lengo letu ni kuona watu wanakuwa na maisha ya furaha na ushindi na matumaini. Namwamini Mungu kabisa kwamba hata kupungukia wala hata kuacha. Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Mungu ana mipango mikubwa aliyoipanga kwa ajili yako. Kwa hiyo nipende tu kukutia moyo kwamba haya ambayo tumeomba, Mungu amesikia maombi yako. Lakini fuatilia pia maeneo ambayo kuna hatua unazopaswa kuzichukua. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaomba kwa ajili ya wewe kupata kazi, lakini ukabaki nyumbani, kumbe kuna saa Roho wa Mungu anakusukuma, anakukumbusha, anakuambia nenda pale. Kwa hiyo chukua hatua mbalimbali ambazo Roho wa Mungu anakuongoza, kama Yesu alivyomwambia jitwike godoro lako uende. Yesu hakumbebea godoro. Kwa hiyo ni wajibu wako kutambua kile ambacho ni upande wako, utimize jukumu lako, utimize wajibu wako. Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako kwa ajili ya mwaka huu. Na huu ni mwaka wako wa kufunguliwa, ni mwaka wako wa kuponywa, ni mwaka wako kupokea majibu dhahiri. Jipe moyo, simama na Mungu wako, endelea kumtazama Mungu, usikubali kitu chochote kisimame mbele yako kukukatisha tamaa. Endelea mbele, shirikisha hatua zozote unazoziona zinatokea, hata kama unasikia maumivu yanazidi tukiomba, au unasikia amani sio ya kawaida inayotokea katika maisha yako, lolote shirikisha ili tutambue kwamba nini ambacho Mungu anafanya ili tumpe utukufu. Ninamwamini Mungu kwamba hata kupungukia wala hata kuacha, bali atafanya mambo makubwa kupita kawaida katika maisha yako. Mungu akutie nguvu, akupe neema ya kuendelea kusimama na yeye na kuendelea kumtazama yeye na kuendelea kushiriki vipindi hivi na kuendelea kufanya lile ambalo unaliweza na kuwashirikisha wengine pia, ili tufike mahali ambapo tuna furaha ya kweli, kwa sababu Mungu wetu hawezi kumtuma Yesu ateseke msalabani alafu na tuendelee na sisi kuteseka. Amesema imekwisha, na tunahitaji sasa tuishi maisha huru, tumwabudu Mungu kwa uhuru, tumtumikie Mungu kwa amani na tutembee katika upya wa uzima katika maisha yetu. Mungu akubariki, uendelee kusimama na yeye kwa sababu anakwenda kufanya makubwa katika maisha yako. Katika jina la Yesu, amen.